Kuna watu wanatamani kuwa matajiri, lakini kabla ya kufikia lengo la kufikiri kwamba unatamani kuwa tajiri, unatamani kuwa na pesa, unatamani kuwa ni mtu maarufu, unatamani kuwa ni mtu ambaye unavutia machoni mwa watu. Vitu vyote hivi unavihitaji kwa sababu lengo kubwa ni kuondokana na umaskini. Lengo kubwa ni kutaka wewe ufanane na watu wengine, yaani uwe mtu ambaye wa kufanya maamuzi yako kwa wakati sahihi na ukafanya kitu kwa wakati sahihi. Yaani unahitaji kusafiri kwenda nchi za mbali, haina haja ya kubooking ticket kwamba anasafiri leo na kata tiketi leo. Unahitaji kwenda mahali fulani, haina haja ya kujishauri naendaje, unatakiwa kwenda leo, unaenda leo. Unahitaji kununua chakula, uingie hoteli ule, haina haja kuuliza chakula bei gani, agiza chakula ule ndio ulipe. Hayo maisha watu wengi wanahitaji sana. Sasa kuna mwingine anatamani kutaka kuwa tajiri, yani akili yake anatamani kuwa tajiri, kuwa na pesa, kuwa na mali, ili kuondokana na hali mbaya ya kimaskini, ili asaidie wengine, lakini yuko tayari kufanya jambo lolote ili aondokane na umaskini. Yuko sahihi kabisa, lakini sasa kile kitu unachokihitaji kikutimizie ndoto zako, kitu unachokihitaji kikufanikishie malengo yako, mawazo unayoyawaza kwamba wewe unahitaji kuwa tajiri kwa njia yoyote, hiyo njia ulioichagua unatakiwa kuiangalia kwa makini, njia gani. Usikurupuke kutaka utajiri bila kujua njia ambayo unaihitaji. Kama hauna elimu ya kutaka utajiri kwa njia hiyo, itakusumbua sana akili na utakuwa wewe ni mtu kugeugeu. Unataka mali za majini kwa kumtaka jini, utataka mali za majini kutumia pete ya jini, utahitaji ndagu kwa sababu ya kupata utajiri, utahitaji chuma ulete kwa sababu ya kuvuta pesa za watu, utahitaji magic wallet kwa sababu ya kukuletea pesa, utahitaji msukure ili kukufanikishia mipango yako iende vizuri, utahitaji ndagu ya kuku ya punje ili uwe tajiri. Hayo mawazo ni sawa kabisa, sijakataa, lakini kitu unachokihitaji wewe una elimu nacho kwanza. Unatakiwa kuwa na elimu na iko kitu unachokihitaji. Mi nahitaji kuwa tajiri, kuwa na mali, niwe na muonekano kama watu wengine ambavyo wana muonekano. Nahitaji ladha, mathalan mimi ni msanii, nahitaji kuwa maarufu. Mimi ni mfanya biashara, nahitaji biashara yangu iende iwe mbali. Mimi ni mfanya kitu kadha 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 kadha, nahitaji kuwa vile ambavyo wewe unavyofikiria. Yaani utimize malengo ya ndoto ya kitu unachokihitaji. Watu wengi wanafikiria kwanza kupata utajiri, watu wengi wanafikiria kwanza kupata pesa bila kuwa na elimu ya iko kitu wanachokihitaji. Hayo ni madhara makubwa sana. Kwanza watakiwa kuwa na elimu na kitu unachokihitaji. Mi mara nyingi huwa nafundisha madarasa yangu, huwa nawaelekeza watu nimenyooka kama rula, siwezi kupindapinda. Ukija kwa chief nataka uwe umenyooka, sio muda wa kupotezeana time. Nataka uwe umenyooka. Fata kwanza elimu zangu, nisome kwanza. Kama una swali uliza, nitakujibu yanofaa kujibiwa na sitakujibu yanofaa kutojibiwa. Kwa hiyo ukihitaji mafanikio ya kufika levo ya utajiri, kufika levo ya saba, kuwa ni mtu ambaye wa mafanikio, ili kufikia lengo nyingine, unahitaji ndagu, unahitaji jini, unahitaji pete ya majini, unahitaji magic wallet, unahitaji chuma ulete, unahitaji biriani, unahitaji pesa za kafara. Lazima uwe na elimu ya kitu unachokihitaji ndio ukipate, kwa sababu mtu anakuja kwangu, nataka pete ya majini. Hapana, hapana, nataka ndagu. Hapana. Hebu chifu, angalia kitu chochote na kihitaji, ili mradi mimi niwe tajiri. Sawa, una malengo mazuri, lakini nataka ukija kwangu uwe na msimamo mmoja. Mimi nataka kitu hiki, ili mimi ni focus na kitu nachokihitaji. Nikiangalia mfumo wa nyota yako, nikikuangalia wewe jinsi ulivyo na kitu ninachokupa, unaweza na unakiweza Na iko kitu kitakubali kulingana wewe unavyohitaji, na nitakushauri kitu hiki hapana, ni kwa sababu unahitaji utajiri, lengo lako ufikie malengo, utimize ndoto zako. Kitu hiki ndo kitafaa wewe kufikisha malengo yako, kwa sababu mtu mwingine anakuja anahitaji jini, ukimwangalia physical appearance ya mtu alingani na kitu anachokihitaji. Mimi ndo najua wewe unafaa kumiliki jini, mi najua wewe unafaa kumiliki kitu hiki. Kuna level ukifika itakufikia level yako unataka. Kuna mtu anakuja anataka magic wallet, anataka level ya kwanza, level ya magic wallet kwanza, sawa, ndo fikra yake. Mi naangalia na inaonekana huyu magic wallet itamfaa kwa sababu ya kitu anachokihitaji. Nahitaji jini mathalan linisaidie kwenye biashara, linivutie pesa, niwe tajiri, niwe na mali. Ukimwangalia physical appearance yake mtu, ukimwangalia huyu hana uwezo wa kuishi na jini.